Kama kawaida.
Fresh.
Naona wananchi mnamaliza msimu pasi na kufungwa kabisa.
Yeah, unbeaten.
Unbeaten na unajisikiaje baada ya Yanga kuchukua sasa ushindi huu na ubingwa wa 28?
Ni furaha tu, ni furaha.
Kiwango cha Yanga leo katika kumalizia ligi
Yani kidogo kama hawakuwa ndani ya mchezo, lakini naelewa ni kwa nini.
ni kwa sababu Mayele hajafunga yani?
Hapana, issue sio Mayele kufunga, hawakupumzika hawa watu. To be honest, hata nyewe wenyewe mnajua kwamba hawa watu hawakupumzika. Ni juzi tu tumetangazwa kuwa mabingwa, kukawa na visherehe sherehe. Jana wameingia sijui ndio kambini rasmi, leo wanacheza.
Kwa hiyo inawezekana ni Yanga ya ushindi ya kusherehekea ubingwa.
Yes. Yes. Wanachoka nao ni binadamu.
Tuambie kitu gani kimekufurahisha msimu huu ndani ya Yanga?
Kiukweli ni ubingwa. Yaani kushinda kwa sababu unawaona hata wachezaji walikuwa wana kiu. Umenielewa eh? Mbali na support ya mashabiki, lakini wachezaji wenyewe walikuwa wana kiu, klabu ilijipanga. So mi yani I'm very happy kiukweli.
Kiatu kinaenda kwa Mpole cha ufungaji bora.
Sio riski. Mimi ndio nilikuwa nawaambia huko ndani. Instead ya kung'ang'ana Mayele ndio afunge, bora tung'ang'ane Yanga tushinde hii game leo. Kwa sababu kila jambo mimi naamini linaenda kwa riziki. Umenielewa? Haikuwa riziki yake. Inshallah ajipange next time. Yeah.
Kuelekea fainali ya Azam Sports Federation Cup kule Arusha, unafikiri kwa kiwango ulichokiona Yanga aenda kuwa bingwa?
Oh yes. Yes, yani tena tukifungwa nitafuteni.
Au sio?
Tukinyang'anywa ubingwa huko Arusha nitafuteni tena.
Kimbia.
Wala kwa nini kimbie?
Kutafuta unatuahidi nini?
Mimi nahisi ni timu yote kwa ujumla. Kwa sababu watu wanacheza kwa ushirikiano. Unaona kabisa hawa wana moyo, wanashirikiana. Siwezi kutaja mmoja mmoja kwa sababu ni wengi. Yeah.
Basi tumemaliza.
Sawa.